E bwana, katika mahusiano bwana, kuna visa vingi sana ambavyo vinasababishaga mpaka watu wanaachana, na mpaka kufikia umri huu basi nimeshakutana na sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mpaka watu wanaopendana wanaachana. Kuna sababu nyingi sana. Leo kuna moja sababu ambayo nimesikia kutoka kwa sister yangu hapa. Kuna kosa moja lilifanya kubwa sana, kubwa, yani nikisema kubwa sio unanielewa, kwa mpenzi wake, na aliweza kuachana na mpenzi wake, lakini hata alivyoachana na mpenzi wake bado alienda kukutana na mwanaume mwingine tena akaanzisha mahusiano na akashika ujauzito, lakini kwa sababu alikuwa anampenda mwanaume aliyoachana naye, mimi nisimalize uondo, si ndio? Si ndio sister? Okay, sawa. Anaitwa Mary, alinitafuta juzi juzi katika mitandao yangu ya kijamii na akanishirikisha kuhusu kipengele ambacho kinaendelea katika mahusiano yake, na pia baada ya kuzungumza naye niliweza kuomba namba na huyo mshikaji ambaye yeye anampenda, ili mradi nitengeneze mazingira vizuri ya kukutana, tuone kama tunaweza kuyaweka sawa mahusiano yao. Bwana, mimi nimepewa nguvu kabisa. Wewe unaona niona hivi, nguvu nilopewa hapa nimepewa na ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa Abu Wada. Huyu bwana ni fundi simu ambaye anapatikana mtaa wa Kongo na Kariakoo. Fundi Abu Wada anatengeneza simu za aina zote, na ukienda kwa Abu Wada basi atakuwekea na protector ya glasi bure. Namba za simu hizo hapo zinazopita unaweza ukampigia, lakini pia anatoa fursa kwa vijana. Kama kuna kijana yeyote ambaye anatamani kujifunza namna ya utengenezaji wa simu, basi hakikisha unakutana na Abu Wada, fundi wa simu, si ndio? Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Mary.
Mary. Mary nani?
Mary Mwita.
Mary Mwita.
Ndio.
Hivi majina ya kina Mwita, Hello Fanda Mwita, wanatokeaga wapi?
Msoma.
Ah, wewe ni wa Musoma?
Ndio.
Mbona si kumuona mtu wa Musoma mweupe? Au wewe kuna shortcut?
Ndio. Ndio.
Serious? Wewe utakuwa unaambiwa kuzaliwa na hii rangi.
Ndio. Ah ah. Yaani mimi babangu Mkuria, mamangu Msambaa.
Wasambaa ndo watu wa Tanga.
Mm.
Okay, sasa hivi unaishi wapi?
Naishi Kinondoni.
Kinondoni.
Mm.
Unaishi na nani?
Peke yangu. Ndio.
Maisha yako yanaendaje kidogo? Yanaenda, yani ninachomaanisha ni kwamba kuna mtu ambaye anakupiga kampani nyuma, labda mwanaume wako au nani, au labda kuna mishe zako tu unazifanya mpaka unalipia kodi na kujiendeleza maisha yako.
Na napiga mishe zangu. Mm.
Basi sawa. Bwana, mimi nimetii wito na kama nilivyokuambia kwa tutaonana na tutazungumza ili swala ambalo tunataka kulizungumza hapa. Watu wapo pale kwa ajili ya kujifunza. Angalia kidogo kamera. Yes. Watu wapo hapo kwa ajili ya kujifunza. Na nilikwambia kabisa kuwa nitakuwa na shoot ili mradi watu wengine pia wajifunze kupitia hili la kwako. Sawa? Wewe na huyo mpenzi wako kwanza mna muda gani kwenye mahusiano tangu mmeachana? Yaani tangu mlivyoanza mpaka juzi juzi mlivyoachana ni miezi, miaka, siku, wiki au miaka?
Tulikuwa na miaka 2.
Miaka miwili.
Ndio.
Ni mwanaume ambaye wewe unampenda sana?
Ndio, nampenda sana. Nampenda kutoka moyoni.
Okay. Yeye ni mtu wa
Yeye ni mtu wa Mwanza pia.
Okay. Kwa hiyo afu watu wa Mwanza wanapenda sana wanawake weupe, si ndio?
Ah.
Yeah. Sasa kitu kimoja ambacho nilikuwa natamani kujua ni kwamba ni sababu gani labda iliyosababisha mpaka huyo jamaa siku ya leo awe mbali na wewe?
Sababu iliyosababisha nilimcheat.
Haki ya Mungu.
Ndio.
Na unakiri kabisa kuwa ulimcheat?
Ndio, okay.
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini, jeupe. Angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia, limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti. Sasa unasubiri nini? Bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes. Hapo umenifurahisha. Nakubali.
Unafikiri ni kwa nini wanawake wengi waga wanakataa katika swala la kuchiti alafu wewe umeweza kulikubali kwa rahisi hivi kuwa nilimchiti?
Nimeona haina tija, ni bora ni mtu nayempenda na natamani kuwa naye. Kwa hiyo nimeona bora nikiri kosa langu.
Na yeye alijua kabisa kama Wewe umemchiti.
Ndio alijua.
Na sababu iliyosababisha mpaka ukamchiti mwanaume wako ni nini?
Mambo ni mengi kama ninavyokuambia, tamaa za wanawake, unaona yule ana pesa, unatamani na wewe uipate ile kile kitu kiwe nacho. Kwa hiyo hivyo tu.
Kwa hiyo ulikuwa na tamaa,
Nilitamani vitu ambavyo mume wangu, yani mseme mchumba wangu hana uwezo navyo.
ulimwambia kununulie?
Alikuwa hana uwezo, ni bodaboda, hana uwezo wa kuvinunua.
Ulijaribu kumwambia kuwa bibi nahitaji kitu fulani akashindwa kununua? Maana sisi wanaume sisi tulivyo ni hivi, kama umempenda mwanamke tupo asilimia kama 90 au 80 hivi kukupatia kile unachokihitaji. Sema nyinyi waga mnavihitaji vitu ambavyo ni extra. Je, ni tamaa, ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka ukamchiti? Umesema tamaa. Ni tamaa gani hiyo ambayo ile kuingia wewe mpaka ukamchiti?
Nilikuwa na shida na pesa, nikimuomba ananipanga, ananiambia bado siko vizuri na kuna mchongo nasikilizia, na mimi nilikuwa kwa muda huo nilikuwa na shida na pesa. Ikanipelekea mimi kwenda kumcheat kwa mtu mwingine.
Huyo jamaa ambaye ulienda kumchiti ana hela nyingi,
Ndio.
alikupa shilingi
500,000.
kwa mara moja?
Ndio.
Noma. Okay, sawa. Huyo jamaa ambaye ulichiti naye sasa, huyo mwanaume huyo, una mawasiliano naye yoyote yale ambayo yanaendelea baada ya kufanya hicho kitu?
Hapana. Tumeshaachana na yeye.
Alikuwa ni mpenzi wako baada ya kukupaga 500,000 ile mara kwanza, afu mkaingia kwenye mahusiano,
Tukawa tuliingia kwenye mahusiano, nikapata mimba, akaanza akairuka mimba. Mimba ikaja ikaribika. Hivyo. Tukawa tumeachana mimi na yeye.
na muda huo ulikuwa tayari sasa ushamwacha bodaboda.
Ndio, tukawa tushaachana.
Kwa hiyo tangu mmeachana mpaka leo hii ni siku ngapi zimepita au ni miezi mingapi au wiki ngapi?
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini jeupe, angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti. Sasa unasubiri nini? Bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha, nakubali.
Tuna miezi 3.
Miezi mitatu hamjaonana.
Ndio.
Jina lako kamili unaitwa Mary?
Ndio, naitwa Mary.
Jina lingine la upande wa mama? Yaani wewe lazima uwe na majina hayo.
La ukoo.
Hebu la ukoo unaitwa nani?
Naitwa Wegesa.
Egesa.
Ndio.
Okay, Egesa. Sawa. Sasa wewe unadhani labda kitu ambacho ulikifuata huko kwenye mahusiano mengine tofauti na mahusiano ya huyu mpenzi wako ambaye ni bodaboda ni kitu gani? Na je, unavyodhani kwa huyu bodaboda kinachokurudisha ni nini?
Kwa yule nilifuata pesa kwa sababu huyu bodaboda alikuwa na uwezo wa kunipa pesa. Lakini yule hana maajabu yoyote. Na enjoy sana nikiwa na huyu bodaboda, ananiridhisha, na enjoy sana.
Kwa nini mwanzoni wakati unamchiti kwa sababu ya tamaa ulienda kwa ajili ya kuridhishwa au ulikuwa na shida na pesa?
Nilikuwa na shida na pesa.
Sasa swala la kuridhishwa linatokea vipi?
Sasa yule tumeachana na pia hakuweza kuniridhisha. Sikuwahi kuenjoy mapenzi yake. Ndio maana natamani kurudi kwa yule. Yule alikuwa hana pesa lakini alikuwa na uwezo wa kuniridhisha mimi.
Ah, kuridhisha kitandani. Ah, kwa huyu jamaa wa pili huyu kidogo meusi.
Hamna kitu.
Ila yule wa kwanza
Yule kiboko.
michezo yake huyu wa pili haiwezi.
Haiwezi. Haiwezi bado sana. Hawezi chochote. Yule ana hela ila hawezi chochote.
Okay. Ni kilevi gani unatumia? Au unapendelea style gani?
Mimi napendelea muziki, napendelea kunywa wine.
Hivi. Wine na nini? Shisha au smoke?
Shisha situmii.
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kabisa? Okay, sawa. Na kitu kingine ambacho natamani kujua sasa kabla hatuja, mimi jamaa kweli tangu ulivyoniambia juzi ile, mimi nilifanikiwa kumpigia na nilijaribu kuongea naye. Nilimwambia, nilimuelekeza hali halisi kuhusu hichi kitu ambacho tulikipanga tukifanya. Sawa? Sasa ili mradi asije akawa mambo mengi zaidi, naomba tu labda uniambie, yani sehemu ya kwanza ambayo mlikutana wewe na huyo mpenzi wako. Yani nataka nijue mwanzo, ili mradi saa kukuombea samahani nijue naanzia wapi na malizia wapi. Kwa hiyo hii story fupi tu tangu mlivyoanzisha mahusiano mpaka leo hii.
Mimi na yeye
Kaa vizuri kabisa, ili relax.
tulikutana, mimi nilikuwa naenda Mlimani City, nikawa nimerequest, ndio mwanzo wa mimi na yeye kukutana. Akaniomba namba zangu, tukawa tunachat kama rafiki. Mwisho wa siku tukajikuta tunaingia kwenye mapenzi.
Na ukampenda kabisa.
Nikampenda, changamfu sana. Hivyo.
Mbona unanifanya mpaka mwenyewe nitamani kumuona sasa huyo mshikaji. Na vipi kuhusu marafiki zake, ndugu zake, labda upande wa ndugu zake wanakufahamu? Je, ndugu zako wanamfahamu au ndo tunadate kama watoto?
Hapana, ndugu zake wanifahamu na mimi ndugu zangu hawamfahamu, ila marafiki zake wananijua.
Umejiandaaje endapo akikataa kurudiana naye? Kwa sababu hata kama umenitumia mimi, sio mimi, sio kila mahusiano na uwezo wa kupatanisha watu, unajua. Je, umejiandaaje kisaikolojia? Mfano mshikaji akisema hapana.
Nitaumia sana akikataa, maana ni mtu nayemkubali sana.
Kwa hiyo jamaa unamkubali kwenye mambo fulani tu.
Anamkubali yani alivyo handsome, anajua mapenzi japo hana kitu hivyo.
Sawa. Anaitwa nani?
Anaitwa Ima.
Ima. Okay, tunaweza labda tukawasiliana naye sasa, umpigie. Mimi si mdogo leo nimeiacha kidogo.
Simu yangu kani
Kakublock. Sasa tunampataje hapa? Hebu naomba director, hebu nisaidie simu yako. Simu kubwa nimpigie mshikaji. Pigie namba yake basi.
07.
0706. Okay. Okay. Nimpigie hapa. Director namba 1 namba 2.
Halo.
Oh, inakuwaje kaka?